Naomba niwaache nielekee kisimani kuteka maji ya kuoga.
Ngoja tukufuatie.
Sijali, kwani bado mna maongezi.
Jamani, pacha yangu kashazoea kufuata maji mwenyewe.
Nilijua tutaongea.
Neema, haya ni maisha tu rafiki yangu.
Ni kweli rafiki yangu,
Inabidi kuvumilia.
lakini inaniuma sana rafiki yangu.
Naomba uvumilie rafiki yangu. Kila binadamu anapitia maisha.
Nawaza kwa nini iwe mimi sio wengine. Naomba leo niende shamba nikawasaidie.
Neema, utaweza kweli?
Ndiyo naweza.
Hata mimi na wasiwasi, utaweza kweli Neema?
Nyumbani na leo hii hapa ni siwezi.
Haya, twendeni.
Basi twendeni.
Twendeni.
Sara, naomba baba na mama wahi kutoka safarini, kwani nimewakumbuka sana.
Be.
Nafahamu wewe ni mzembe sana.
Kwa nini unasema hivyo Sara?
Nafahamu vizuri kuliko unavyomfahamu wewe.
Huna lolote we dada.
Naomba tukamalizie sehemu yetu iliyobaki kabla Lucy hajatoka safari.
Nani mzembe? Nani mzembe nakuuliza? Neema, tazama mwili wangu na nguvu za simba kuliko anavyofikiria yeye.
Naomba tuwahi. Yaani moto umekataa kabisa kuwaka. Kuni zenyewe hamna, zimeisha. Yeye ndio simba waga anasema. Tutaona, subiri baba aje na mama. Mimi siji kugombezwa. Kila siku waga naenda shambani, kila siku shamba. Nikienda kuteka maji yeye anakuja anachukua maji yote anaoga. Subiri sasa. Tena hawai. Kuta na ugali tena hata sijasonga. Tumekataa kuwaka. Solomoni akija hapa anajua tu anagomba, anataka chakula. Shambani haendi. Yeye waga anategeaga tu kazi. Baba akija anakuja kusema na mama akija wote anakuja kusema kwa Solomoni siku hizi haendi shambani bila ajilete. Ni mtu anakataa kuwaka. Tena akija anakuja namwambia hivi, kaka kiberiti kimeisha.
Kwa leo unaongea na moto.
Tukanunue. Sasa moto kaka umekataa kuwaka nifanyaje? Naomba unisaidie shilingi 100. Nikachukua pale kibandani kiberiti.
Kwa leo majirani pote hapa wameisha.
Yaani nimeenda kwa azima pote wamekataa hawana kiberiti.
Hebu kwanza nipokee mimi mgeni.
Kwa sababu una miwa.
Mwenye chake muungwana.
Mbona unang'ang'ania sasa?
Mbona nilikuwa nakupatia jambo unapokea kivingine kwenye mua, mbona unawahi?
Kaka nina njaa.
Ah, basi shika. Sara.
Be?
Naomba unipatie kwanza uji kabla ugali kuiva.
Sawa kaka.
Mbona unaniangalia?
Karibu. Karibu tupo.
Asante.
Karibu kae. Bahati mbaya umemkuta rafiki yako ameelekea kisimani kuteka maji.
Hamna shaka mimi.
Basi mimi ngoja niende shamba.
Hata hivyo yule amefika.
Haya, mimi ngoja waache nielekee shambani.
Haya, katulimie huko shambani.
Nataka mwaka huu tuvune vingi.
Siwe simba bwana.
Mi simba ndio.
Simba.
Sara. Naomba haya magogo haya uyahamishe uyapeleke pale. Mimi nafikiri kwa sababu na rafiki yako yupo mtasaidiana.
Simsaidii kwa taarifa yako.
Hai.
Sio kama siku ile tena.
Wewe nenda tu shambani.
Awamu hii utaniona sasa.
Anem. Karibu rafiki yangu.
Asante, naona huko umepata maji.
Yaani hapa hivi rafiki yangu nimechoka kweli.
Yaani hiyo ndoo yako kadogo wako umechoka.
Maji yenyewe mpaka usubirie ndo unateka maji. Zangu maji ya kuteka ni shida kweli. Karibu rafiki yangu.
Asante.
Yangu.
Mimi juzi nilienda, nirudi bila maji.
Nyumbani mko mna maji kweli?
Kama ndoo moja.
Hamna. Unanidanganya.
Sasa nikudanganya nini kwa ndoo moja?
Yalitosha kweli?
Ilitosha ndio.
Ah, nimeshangilia.
Sawa. Lete kwanza maji ya kunywa.
Sawa. Hivi umesali kweli?
Nina njaa sana dadangu, kwani tangu nitoke shambani sijala kitu chochote kile.
Achukua maji ya kwanza.
Leo dadangu. Kweli.
Leo nimekupikia eh?
Nasikia. Leo umeniungurumishia.
Mboga tamu.
Kisawasawa.
Neema, mimi natoka kidogo. Mama mdogo wako atakuja. Akija mwambie anisubiri.
Mimi simjui mama mdogo mama.
Akija utamuona. Sawa?
Haya.
Odi. Odi.
Odi wenyewe.
Karibu.
Kamo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Za hapa?
Nzuri. Karibu ndani.
Asante. Za hapa?
Nzuri.
Nikusaidie nini? Unisaidie nini? Ndio, nakuuliza nikusaidie nini? Nafahamu nilikuacha ukiwa bado mdogo sana. Najua uweze ukanikumbuka.
Uliniacha nikiwa bado mdogo?
Ndiyo, lakini uweze ukanikumbuka. Mimi ni mamako mdogo.
Ah, ndio maana mama aliondoka akasema kuna baba mdogo wako atakuja.
Aswa ndo mimi.
Karibu baba mdogo.
Asante. Lakini mama yako na babako James wapo?
Baba?
Ndiyo, babako mzazi.
Mama alinieleza kuwa babangu alishafariki.
Mbona mimi sina taarifa?
Mimi mama alinieleza kuwa babangu alishafariki nikiwa bado niko mdogo.
Naomba ukaniletee album nikuoneshe picha tuliyopiga tukiwa wote.
Haya. Hiki nini mama mdogo?
Na hicho ni nini?
Mimi mwenyewe sijui hichi ni nini.
Umekikuta wapi?
Kwenye begi la mama.
Ina maana siku hizi dadangu kama mganga wa kienyeji? Hebu achana nayo mama. Sogea hapo nikuonyeshe picha. Umemwona huyu? Huyu ndo baba yako. Na huyu ndo mama yako. Huyu hapa ndo mimi.
Baba.
Huyu hapa. Umemwona?
Baba.
Mama, hajawahi kukuambia kama babako yupo?
Ndio, hajawahi kuniambia, alishaniambia kuwa ashafariki.
Huyo ndo baba yako.
Kwa nini unaniingilia katika maisha yangu?
Oh. Wewe ni dada yangu, lazima nikuingilie.
Ehe, na hiyo album
Namuonyesha Neema baba yake.
Aha. Kwa hiyo leo wewe umekuja kujua ukweli kuhusu baba yake Neema.
Ni lazima umueleze ukweli Neema kuhusu baba yake.
Usiniingilie.
Hivi dada, kama mama angetuficha, wewe ungekuwa wapi?
Wewe Neema. Na hiki kibuyu nani kakileta hapa?
Nimekitoa ndani.
Ah! Wewe mtoto. Mbona mnataka kuniua?
Umeiona hii aibu unayoifanya?
Na hiki nimekiona.
Lazima tukione kwa sababu umefanya wewe mwenyewe. Hii ndio aibu unayoitafuta.
Wewe Yolanda, ule uongo wako hujaacha bado?
Lakini mama, si umwache mama mdogo.
He, na wewe nyamaza, hayakuhusu hata kidogo.
Sasa kinachofuata, mguu wako mguu wangu mpaka kwa baba yake.
Naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Ukweli kuhusu babake Neema alishafariki na wala si vinginevyo.
Hiyo taarifa dadangu sina. Kwani tutie aibu familia yetu?
Hivi wewe mdogo wangu, lakini kama ulikuja kwa ajili ya hilo, kwa nini usingenisubiri?
Kwa nini usingesema mapema?
Ungenisubiri.
Sema mapema.
Tukakaa chini na tukaliongea.
Nachosema hivi, mguu wako, mguu wangu mpaka kwa babake. Gharama nitalipa.
Lakini mdogo wangu, vibaya hivyo. Huyu ni mtoto.
Hivi ndio aibu.
Ungeongea na mimi.
Unaonaje sasa hii aibu? Hapo ndo umesema. Weka huko hiyo vitu vyako.
Lakini Yolanda, kwa nini ufanye yote haya? Kwa nini usingenisubiri mdogo wangu?
Sitaki kuelezwa. Ninachotaka hivi ni kesho kumpeleka huyu mtoto. Tumeelewana?
Sasa Neema, fanya kitu kimoja. Naomba ujiandae, kesho tunakupeleka kwa baba yako. Sawa?
Usihuzunike sana mwanangu, umesikia? Haya mama. Dadangu, kesho lazima tumpeleke huyu mtoto kwa baba yake.
Haya, nimekubali.
Neema, usihuzunike sana mwanangu, umesikia?
Neema, safari yapi tena?
Neema. Neema. Unaelekea wapi? Mbona si
Wewe Neema!
Naenda kwa baba.
Kwa baba?
Neema!
Na ni nani?
Neema!
Baba mdogo nakuja.
Jamani, Mungu kasikiliza kila kitu.
Unaenda kwa babako?
Ndio.
Ah. Nashukuru sana. Nakutakia safari njema.
Mkae salama marafiki zangu.
Na huyu ni nani?
Na mdogo wangu. Mdogo. Hawa ni marafiki zangu.
Oh. Tunaombeni.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo? Tunaombeni. Tumwaishe kwanza.
Tuondoke mwanangu.
Umesikia?
Haya mama.
Eh.
Mama shikamoo.
Fanya haraka, fanya haraka tuondoke.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Marahaba. Neema, hawa kina nani?
Marafiki zangu mama.
Ah. Haya, kwa heri.
Neema.
Neema, bye.
Bye.
Bye Neema.
Bye. Mama, bye.
Bye.
Unacheka nini?
Sasa ndugu yangu utapanda lini kwenye gari?
Kesho nitapanda.
Kesho ya wapi?
Hebu twende nyumbani.
Ona Neema huyo. Neema anarudi.
Baba. Baba. Ayubu. Ayubu. Mwangalie baba, nikatafuta watu kuja kutusaidia ndugu yangu. Mwangalie. We Juma. Oh, hebu wahi bwana, tukakate hii miti. Mbona unachelewa hivyo? Sasa hii ndio panga hii.
Panga yenyewe imeshaharibika.
Leta hata shoka. Kwa hiyo hii ndio tunaenda kukatia hii. Eh? Jamani, naombeni mnisaidie jamani.
Nini kinakusumbua?
Jamani, babangu kazidiwa, hali yake ni mbaya sana.
Huyu ndo masuala yake ya msaada. Nisha rafiki yako huyu.
Bado jamani, naombeni mnisaidie jamani, niko peke yangu nyumbani jamani.
Kwani umemwacha wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Ah, hebu mtangulie, mimi nakuja huko, niweke hii panga.
Sasa taratibu gani sasa? Hebu fanya utaratibu tumpeleke zahanati. Fanya haraka.
Vijana vipi? Habari vipi?
Ndugu yangu, naomba unisaidie basi msaada wa gari. Na mgonjwa nyumbani.
Watu hebu tuharakishe, tuna mambo yetu.
Nina abiria hapa nawapeleka sehemu. Sasa
Ndugu yangu, niko chini ya miguu yako ndugu yangu, naomba unisaidie basi.
ni kweli sitoweza kukusaidia kwa maana nina abiria tayari na wamesha kodi gari.
Unasikia? Hebu tuharakishe, tuna mambo yetu na sisi.
Sawa?
Wewe.
Tunaona wanavyopiga makelele. Ngoja niwapeleke.
Tuharakishe jamani, tuna mambo yetu. Ah.
Neema mwanangu. Huyu hapa ndo baba yako.
Shemeji.
Baba Neema, naomba unisamehe mume wangu.
Kwani chanzo cha haya yote ni mimi. Naomba unisamehe bure mume wangu. Kwani niliyefanya hivi ni mimi.
Unafikia hatua kufanya hivi? Unatutia aibu familia yetu dadangu. Kwa nini dada? Kwa nini dadangu?
Baba.
Unafanya hivi? Nyamaza. Sasa hii aibu.
Baba, huyu ni nani? Huyo baba mdogo. Mama, kwa nini umemfanya hivi baba? Baba anahangaika kwa sababu yako wewe.
Naomba mnisamehe bure.
Mama, kwa nini unakosa huruma kiasi hiki? Nimehangaika mimi kwa sababu ya babangu ni mgonjwa, wakati wewe ndio uliyesababisha.
Naomba tu mnisamehe wanangu, naomba mnisamehe.
Ah.
Isaya. Basi mwanangu Isaya.
Baba.
Dada. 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 Mama. Dada. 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 Amka basi. Dada.